Nipo maeneo ya Buguruni Malapa hapa mtaa wa Gulam Almadrasati Mu'minin. Nini ambacho kinafanyika mtazamaji wa Thamarat TV? Kikubwa ambacho kinafanyika hapa hii leo ni katika ule ufunguzi wa lebo ya Kish Classic. Leo ndio ambapo inafunguliwa rasmi. Nini ambacho tutapata kukiona kwa siku ya leo? Naitwa Muhammad Kitalambo, karibu. Hii ni Thamarat TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Thamarat TV, lakini pia tunapatikana Instagram Thamarat TV, Thamarat TV, lakini pia Facebook napo tunapatikana kwa jina la Thamarat TV. Baki nasi, ukihitajika utaitwa.
Wakati wa kuanza dua yetu ambayo lazima tutie nia kwa lile ambalo lililotuleta hapa kwa wasanii na haswa mwenyewe mlengwa, mashallah, ili tuende vizuri na dua yetu. Basi kila mmoja tawakal kwa Mwenyezi Mungu ili kupata zile neema na baraka za Allah, jambo liwe vizuri. Sawa. Kwa hiyo dua hii ni ya kuiombea lebo ambayo itakuwa iko hadhiri sasa. Kwa hivyo basi tutaanza na Fatiha hapa. Baada ya Fatiha kila mmoja atatia nia yake. Tuanze dua yetu insha Allah taala kadri ya Allah subhanahu wa taala atakapotuwezesha insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma ya Allah istajib du'aina ya rabbal alamin. Bisir al-awliya al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Naam, kwa hivi sasa tutaanza na Sheikh hapa, atatuanzia yeye ndio mlengwa muktasi wa dua yetu hii pamoja na wasanii kwa kuombea hii lebo yetu ambayo leo tunaizindua rasmi hapa katika dua kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Kila mmoja aje atawakal hapa, atie nia juu ya jambo letu hili, lakini pia na mengineyo kadhalika. Ndugu zangu, tunaanza kusoma dua kwa tawassul kidogo, ili mradi Mwenyezi Mungu atustajibie dua yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tutie nia. Wa ila hadrati nuru habibina al-Mustafa min taghshahu.
Ya Allah ya Latif ya Rabbi
سترت قبيح ذنبي يا خير ساتر وتبدى العاصين أهل الكبائر وفضلك لا يحصي عفو لحاصر عفو لذي ذنب شكور لشاكر علي كبير ما أعز وأعلاه.
يا الله يا لطيف يا ربي فرج علينا.
لدار البقاء حقا يقام حدوده وبالنار والأنكار يخشى وعيده على العبد يوم البعث تبدو شموده. حفيظ مقيت ليس شيء يؤده حسيب جليل حسبنا إن ذكرناه.
يا الله يا لطيف يا ربي
للخلق الورى والأرض والبحر صانع للشهب سبع السماوات رافع للحجب الأملاك نور وجامع كريم رقيب لنا مجيب وواسع حكيم ودود لا يضيع أوده.
يا الله يا لطيف يا ربي فرج
والله بعد الخلق للأرض وارث لما شاء فعال به الأمر حادث وفيه بصدق العبد وأول الوعد والعبد ناكث وأوصافه الحسنى مجيد وباعث شهيد وحق كل هذا مسماه.
يا الله يا لطيف يا ربي فرج علينا.
بأسمائه الكرسي العرش يحتمل إيجاده وإيجاد الكل من فضل الكون من فضل حصل بها العبد يعطى بتوسل ما سأل ومنها وكيل والقوي والمتين والولي الذي ما يرضى عنه تولاه.
يا الله يا لطيف يا ربي فرج علينا.
بقدرته للسحب في جو منشئ وللفلك فوق الماء بالراح مجري وللعبد من كل شدائد منجئ حميد فعال ثم يحصي ومبدئ معيد هو المحيي المميت برياه.
يا الله
تجد سرعة الإنقاذ من كل منقذ، هو الحي والقيوم والواحد الذي له الطول وهو الواحد الماجد. الله يا لطيف يا ربي له في عظيم الملك تبدو أوامره على خلقه، والكل في الحكم صابر فيشقى بها بر وسعد الفاجر، وصمد الأعلى الذي هو قادر ومقتدر ما شاء في الخلق أمضاه.
فرج علينا. يا الله يا ربي فرج علينا.
يا لطيف برحمته للأرض بالغيب ممطر، ومن فضله يغنى عديم ومعصر، ومن من الرزق القليل مكثر، مقدم هذا قبل هذا مؤخر، فمن شاء أدناه ومن شاء أقصاه.
يا الله يا لطيف يا ربي فرج علينا.
بحكمته هوى إلى كل مرسل، وأنزل تيبانا نفى كل مشكل، وأوضح برهانا على كل مبطل. هو الأول المعروف أول أول، هو الآخر المغني الذي ليس يفناه.
Ya Allah.
يا الله يا لطيف يا ربي فرج علينا.
الكون كائن، ومن صنعه الليل المسع ساكن، عليم بما في الدهر للماء كامل، يرى ظاهر في أمره وهو باطن، فما أظهر رب الكريم وأخفاه.
Ya Allah. Ya Allah.
Mtazamaji wa Thamarat TV, tayari dua imekamilika, na kama ambavyo niliweza kukuambia toka awali ni dua kwa ajili ya ufunguzi wa lebo ya Kish Classic, lakini vile vile ni dua ambayo imeambatanisha na kuwarehemu masheikh mbalimbali ambao wametangulia mbele za haki, lakini pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Lakini nikwambie tu tayari ninaye hapa sasa mkurugenzi wa Kish Classic Lebo ambaye ni Adrama Kish, yupo hapa pembeni yangu, ana mengi ya kutuambia. Kwa hakika kabisa mimi na wewe mtazamaji wa Thamarat TV hatufahamu kwa undani zaidi, lakini ninaye hapa Adrama Kish, yeye ataweza kutuambia kwa undani zaidi juu ya lebo hii ya Kish Classic Lebo. Adrama Kish, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah Sheikh.
Imekuwa aghlabu sana mtu mwenye anayemiliki lebo kuweza kufungua hiki kitu kwa kutumia dua. Kwako wewe nini ambacho kilichoweza kukufanya mpaka uweze kusema kwamba lebo hii ya Kish Classic itafunguliwa kwa dua, lakini vile vile kwa kuweza kuwarehemu mashehe mbalimbali waliotangulia mbele za haki, lakini pia ndugu jamaa na marafiki? Kipi ambacho kilichokusukuma?
Kwanza niseme kilichonisukuma hasa kwanza ni kumtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu mbele. Hauwezi ukafanya jambo bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Ina maana kila kitu ambacho tunakifanya lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Na nimeweza kufanya jambo kama hili kwa sababu najua kuwa vitu ambavyo tunavifanya hivi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hasa. Na nikaona jambo hili hasa nisiweze kufanya moja kwa moja nikakurupuka, lazima nimtangulize Mwenyezi Mungu mbele naye atie vitu vyake inshallah, na jambo likaweza kwenda sawa.
Lengo la Kish Classic Lebo ni ipi?
Lengo la Kish Classic Label, lengo lake ni kukuza vipaji vya wasanii chipkizi, wasanii ambao bado hawajapata kuonekana vipaji vyao. Lengo hasa kubwa la kuwainua wasanii hawa na kuwekea kazi zao ziweze kuonekana vizuri na jinsi zaidi hasa na zaidi. Kitu kikubwa ambacho kipo katika Kish Classic ni kuweza sawa kutanua tasnia yetu iwe kubwa zaidi international level. Ina maana nikizungumzia international level sizungumzii Tanzania. Ina maana kama Kish Classic inakuja kwa ajili ya kutanua tasnia hii na kuonekana tofauti na ilivyo.
Taratibu zipoje kama sasa huyo tunasema msanii chipkizi labda anahitaji kuingia sasa Kish Classic Lebo, taratibu zenu nyinyi kama Kish Classic Lebo zipoje?
Taratibu zipo, taratibu nyingi, lakini nikiwezekana nikasema kwa msanii ambayo anahitaji kujiunga na Kish Classic Label, kuna utaratibu wa kwanza kujua uwezo wake, kujua kipaji chake, sawa. Vile vile kuna utaratibu wa kutoka hapa, yeye tunamchukua na kuona na uwezo wake na nini, tunampeleka kwa managers ambaye ni producer ambaye anasimamia kazi za wasanii wa lebo. Baada ya kuafik na uwezo wake na kazi yake, basi tunasaini mikataba, tunaingia makubaliano na kutumikia.
Na je, vipi tayari umeshawapata waimbaji wa kaswida kwenye lebo yako
Mpaka sasa hivi na wasanii watano, takriban watano mpaka sasa.
na kazi zimeanza ama la?
Kazi rasmi tunaanza Januari.
Kutokana na sasa hivi tumeweza kufungua kwanza lebo, na kama hivi tulivyoanza na dua, maana tuwezi kuanza moja kwa moja kwa kurupuka tukasema tuingie tu moja kwa moja rasmi. Tumeanza na dua, kisha jambo inshallah kuanzia mwezi wa kwanza 2019 Kish Classic.
Inakuwa tayari.
Naam.
Na umekuwa kimya wewe mwenyewe Adrama Kish kwa muda mrefu kweli kweli, halafu ile vuu tu imetokea kwamba umeanzisha lebo hii ya Kish Classic. Huoni kama watu bado hawajaanza kukutambua wewe tu ghafla umeamua kutoa hii lebo ya Kish Classic?
Ujue siku zote unaambiwa kuwa ukimwona kobe kainama ujue kuna jambo. Sawa, na wasione kuwa mimi niko kimya, ila kuna jambo kubwa ambalo baadaye mtu ukisema jambo hili kafanya mtu fulani hautaweza kuamini. Sawa, ni moja katika malengo ambayo ninayo, pia ni moja katika ndoto ambazo nilikuwa ninazo na ninazo kufanya makubwa. I mean kwa kitu ambacho nimekifanya hapa, wasitegemee kuwa Adrama Kish kasimama yeye anasema kuwa atapotea. Hapana, ila Adrama Kish atakavyokuja ni tofauti na vile ambavyo walikuwa wanamjua Adrama Kish. Sawa,
Adrama Kish, kama sikosei, unatokea maeneo ya Mbagala. Ni Mbagala wapi?
ni Mbezi Beach.
Ni unatokea Mbezi Beach.
Naam.
Okay, unatokea Mbezi Beach. Pru mpaka Madrasati Mu'minin kwa ajili ya kuja kufanya dua. Kwa nini Mu'minin? Ina maana hakuna sehemu yoyote uliyoiona ama kuna chochote ambacho ama kuna muunganiko wowote baina yako wewe na mzee Kigola?
Kwanza niseme kuwa mzee Kigora niweze kumzungumzia yeye kama yeye. Kwanza ni mzee wangu ambaye najifunza vitu vingi kutoka kwake. Pia ni mzee ambaye anajua vitu vingi sana, na maana kama mimi nikimtumia naweza kufahamu vitu vingi sana katika majambo yetu kama haya. Pia mzee huyu inawezekana nikamtumia ni katika taasisi yetu ya Umoja wa Waimbaji Kasida Tanzania UWAKATA. Pia ni mzee wetu, ni mtu ambaye yupo karibu na mimi. Lakini vile vile naweza kusemea kitu ambacho kipo kama kusema labda kwa nini nimeamua kuja hapa. Hapana, nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Sawa. Kwanza kitu ambacho kimenileta hapa, tumekuja kuasisi. Tumeasisi kuwa dua hii itafanyika kila mwaka na si hapa. Ina maana mwaka huu tumefanya hapa, ila mwaka mwingine dua itakapokuwa tutafanya sehemu nyingine. Ina maana tunakuwa tunaweka sehemu tofauti tofauti, lakini dua iweze kutimia inshallah.
Umesema kwa kunukuu, umesema upo mzee wetu Kigola yupo UWAKATA, si ndio? Sasa imetokea sasa mathalan UWAKATA wana tamasha, lakini pia Kish Classic Label ina tamasha ambayo Kish Classic Label hiyo inaongozwa na wewe Adrama Kish. Hapo unafanyaje?
Utaratibu tu. Utaratibu kwa sababu
Huku saa 7 huku saa 7.
pale tunakuwa tunaangalia kitu ambacho kipo, kwa sababu lazima nizungumze na meneja wangu. Haiwezekani hata mimi ninapokuwa naenda kufanya kazi sehemu yoyote, lazima meneja lazima ajue, sawa, naenda kufanya kitu fulani hivi na hivi. Kwa hiyo kuna utaratibu tu, yani hamna kitu ambacho kinashindikana zaidi ya utaratibu. Tumeweka sawa na jambo lina.
Manager, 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 manager. Nataka nijue Kish Classic Label ina viongozi wangapi?
Kish Classic Label mpaka sasa ina viongozi takriban wa 4, na pia kuna uongozi mwingine ambao uko katika taratibu inshallah.
Hao viongozi wanne ni nani na nani?
Katika uongozi kuna manager ambaye ni producer Minyo. Huyu ni manager wa wasanii wa Kish Classic. Pia kuna uongozi wa mwanahabari wa rebo yangu ama rebo yetu sote Waislam ni Mustafa Ismaili. Pia kuna mtu wa nidhamu ambaye anasimama katika nidhamu katika rebo yetu na muonekanaji wa usimamizi wa lebo yetu anaitwa Said Faki, pacha wangu huyu. Na kuna mwingine bila kumsahau, maana ningesema angenisikia akasema umeona ananiambia. Kuna mtu ambaye anaitwa Rukaiya Fashion. Huyu napenda kusema kuwa uwepo wake ni mkubwa sana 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 katika lebo yangu.
Unawaambiaje mashabiki wa Adrama Kish katika sasa katika uzinduzi wako huu wa Kish Classic Label, unawaambiaje sasa? Unakuja kitofauti ama una kipi cha kuwaambia?
Niwaambia kwamba kwa Kish Classic imejipanga, lakini vile vile katika kusema ujio ambao nakuja nao ni ujio ambao niseme kwa ni surprise. Wakae watusapoti, wasubiri vitu vizuri vinavyokuja, kwa sababu nikiweza kuvisema hapa sasa hivi nitasema kwa nini nini mambo mengi, lakini inshallah kuanzia Januari tuwe pamoja, kuanzia Januari tuwe pamoja, narudia tena, kuanzia Januari tuwe pamoja, kwa sababu muonekano unaokuja kuanzia sasa Kish Classic na Tasnia Yetu, yani Kish Classic na Tasnia Yetu Islamic. Naam.
Huyo ni Adrama Kish. Movie ya Thamarat TV hapa kwenye uzinduzi wa lebo ya Kish Classic Label bado inaendelea. Nikwambie tu mtazamaji wa Thamarat TV, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kupata mambo mengi mengi na zaidi.